Jumapili kule kwetu ilikuwa ni siku ya ndizi nyama. Tangu naishi na bibi, nilikuwa naishi na bibi, nimekaa na bibi mpaka nikiwa darasa la pili. Jumapili lazima tule ndizi nyama. Nafikiri ni utamaduni wa Wachaga wengi. Alafu tulikuwa tuko na mama Moshi. Jumapili mama akitoka kanisani, story atakuwa anapiga ni ya nyama tu. Hey, yani nyama leo kwa Kimaro zimegombaniwa. Maana Jumapili mabucha pale Kiboriloni ilikuwa ni fujo. Watu wakitoka kanisani, Kimaro, Kimaro, kilo moja, kilo moja. Jumapili tunakaa na mama, ni siku ya ndizi nyama na kupiga picha. Wale wapiga picha kwa wanapita na vibaiskeli vyao, kwa tunapiga piga picha nini. Sasa nawashauri Jumapili usije kanisani na mawenge, Yesu wangu nitachelewa, sijui kana. Pumzika. Alafu Jumapili kama wewe ni mwanamke, wafundishe watoto wako kupika. Jumapili waambie leo nawafundisha kupika chapati. Unga kilo moja. Wafundishe kukanda unga. Jumapili inayofuata kama wewe ni mjanja mjanja kidogo, wafundishe kupika mandazi. Jumapili inayofuata wafundishe. Jumapili iwe ni siku utatengeneza wake wazuri watatoka kwenye familia yako. Utatengeneza vijana wazuri kwenye familia yako. Na ukifundisha kupika usibague wa kiume. Wa kiume naye akae hapo afundishwe kupika. Kama umeelewa nipungie mkono. Sema asante baba mchungaji. Haya, wewe sema asante baba mchungaji, alafu tena ukaanza kukimbizana na mawenge tena huko mpaka Januari, mpaka Januari. Watoto wanajua tu kukimbizana na robo, hawajui kitu kingine yoyote. Akiolewa anapikia mke mavyakula mabichi. Na zamu, watoto wapangiwe zamu ya kupika. Na ukija ule chakula kama kina mapungufu unaweka unamwelekeza. Tumeelewana? Asanteni sana.